Serikali.
Naam, na vijana wakasema hawataki mabadiliko, wanataka baraza lote lifutiliwe mbali. Lakini kabla ya kuendelea kwenye taarifa zaidi, tupate kusikiliza hotuba ya rais akilihutubia taifa ndani ya muda usiokuwa mrefu mchana wa leo, ambapo ametangaza kulifuta kazi baraza zima la mawaziri na kusaza tu naibu wa rais na yule waziri mwandamizi ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni.
Our digital transformation agenda is also
Ushauri wangu kwa Rais Ruto ambao najua kwa neema niliyo nayo katika Mungu, kwa vyote vile atausikiliza mwenyewe. Hata kama asipousikiliza mwenyewe mapema hivi, lazima wasaidizi wake watausikia na wanaweza wakamkimbizia haraka sana. Moja ni kwamba Rais Ruto nadhani kwa moyo wake yeye, mimi nionavyo na mioyo ya Wakenya wengi walitegemea, na yeye mwenyewe alitegemea kwamba ni rais atakayefanya mambo makubwa kwa muda mfupi ever before. Yaani hajawahi kuwepo rais ambaye angekuwa na kasi kubwa na moyo wa huruma na mafanikio makubwa kwa Wakenya kwa muda mfupi, haijawahi tokea. Sasa amekwama wapi? Na mimi namshauri nini? Nini afanye? Moja kwa moja niingie kwenye kile ambacho ningeshauri afanye. Kwanza, Rais Ruto afahamu kwamba kulipa madeni na kuendesha serikali hakutategemea kupandisha kodi au kukusanya sana kodi. Hata asipopandisha, kuweka nguvu kubwa ya kukusanya sana kodi, ama hataendesha serikali au kulipa madeni kwa kukopa kopa sana. Huo ni ushauri wa mtu wa Mungu, na unaweza ukawa mchungu, lakini ndio kweli. Serikali za Kiafrika zimekwama eneo moja, hazina uwezo mkubwa wa kudhibiti milango ya fedha kutokea. Yaani wanaiga ukusanyaji, upataji wa fedha kwa njia ya kukopa. Hata Marekani wanakopa, hata Japani wanakopa, hata Ulaya wanakopa, hata Herere wanakopa, kodi, hata nchi hizi zinalipa kodi, lazima mlipe hivi. Yaani wanaiga mbinu za kukusanya kodi au kupata fedha kwa njia za haraka za kukopa. Hawana uwezo wa kuiga mbinu na uwezo wa kuzitumia na kudhibiti matumizi yake. Sasa ushauri ni nini? Ushauri ni kwamba Ruto, ukitaka upate pesa za kuendeshea nchi na upate pesa za kulipa madeni uliokopa wewe na ya watangulizi wako, moja, dhibiti ukubwa wa serikali yako, au ambao wengi wao umewalipa fadhila na wanakuangusha hao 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 ambao kwa kipande kikubwa umetanua sana baraza la mawaziri, si wizara na makatibu wakuu, makatibu wasaidizi, viajira vingi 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 vyenye kulipa pesa nyingi. Ukubwa wa serikali ambalo kwa sehemu kubwa hakuna wanachofanya zaidi ya ulaji tu, hiyo ibanwe. Yaani hao jamaa wabanwe, punguza hata nusu ya baraza la mawaziri na wizara na makatibu wakuu. Jambo la pili, punguza mshahara na posho za hao jamaa. Nchi inayotaka kujengwa popote, nchi yoyote iliyojengwa ilijengwa na wanaojitolea, sio wanaoila. Nchi popote ilipojengwa, kwa nchi ambazo zilitaka kujikwamua na kujitoa kwenye umaskini, kwenye unyonge, zilijengwa na jamii inayotaka kujitolea. Kwa hiyo hao majamaa waambie anayetaka kufanya kazi, yani swala la kulipana fadhila hilo limeshashindikana. Serikali yako Rais Ruto itayumba wakati wote, kwa Wakenya hao niliowaona. Kama itakuwa serikali ya kulipa fadhila, nani wamekufikisha hapo?
Watakuangusha, lakini ifike mahala mkubaliana hata nao kwamba jamani, mmeshaona upepo unavyovuma, tufike mahala tufunge mkanda, tutumie nafasi hii kwamba hatukuja hapa kula, tulikuja hapa tufanye miracle, tufanye jambo la ajabu ambalo Wakenya walitazamia na sisi wenyewe kwenye mioyo yetu ilitazamia kwamba tufanye jambo fulani la ajabu. Kwa hiyo mtu ambaye anataka sasa awe kwenye sehemu ya uongozi wangu ajitolee immediately. Ruto, wakati vuguvugu hii ni kama linaendelea, ni kama linakuwa linaelekea kushindwa, ni kama au usitake kuona litashindwa kwa nguvu ya polisi au nguvu ya jeshi au nguvu ya watu wako ambao pengine watakuwa wanateka teka watu na kuuaua watu kwa siri, hasa wanaopanga maandamano au kukupinga kwa nguvu. Usitumie njia hiyo. Tangaza, watangazie watu wako na serikali yako kwamba mishahara ya wabunge, mishahara ya mawaziri inashushwa kwa zaidi ya 50%, kwa sababu mimi nadhani kuna mtawala utakuja kukumbukwa kama mtaenda kutumikia watu, sio kuwala watu kwa kula vitu vyao. Utawala ni kukusanya rasilimali na kuzigawanya kwa usawa kwa watu wote. Utawala sio kukusanya rasilimali na kujigawia zote. Masalia ndio kuweka barabarani, kuweka kwenye miundombinu na kusema na nyie tumewapa hivyo. Ni kugawia watu vyote, kuweka kwenye miundombinu, kwenye maisha yao ya kawaida. Haitaki watu mwe mnawajengea nyumba za bure kama hongera ya kuwa raia wa hiyo nchi. Ajengewe nyumba, sio hizo za bei nafuu, sio za kodi nafuu, hapana, ya bure, na watu wapate posho na mshahara wa makusanyo ya hiyo nchi. Jaribu ushauri wa aina hii. Mimi kitu ambacho ninachokiona ambacho inawezekana hata ushauri huu unapotoa ukakusumbua kidogo, ni kwa sababu na hizi ni kama huna experience ya up and down. Yani ni mtu ambaye kama umewahi kuishi maisha ya dhiki, ulipoanza kutoka chini na kupanda juu, moja kwa moja ulianza kuishi maisha ya kiofisi ofisi ya kuwa na chochote kitu, yani ulivyoanza tu masuala ya shule shule ukaenda huku, basi maisha ya up and down huyajui. Kwa hiyo unaweza ukawa una ile hali ya uchungu wa kweli juu ya watu wanaoteseka. Yaani ni watu ambao nasema hauna experience ya kutosha ya watu wanavyoteseka, wanavyoaso, wanavyosota. Kwa hiyo utajikuta tu anyway, na jambo la pili katika ushauri huo ni kwamba kwa wazungu hatuna baba mdogo, hatuna shangazi, hatuna mjomba kule hata kuhurumie. Wewe ujua wazungu hawatupendi, hakuna watakachoenda kukupa bure. Means acha kuzurura, hususan kwenda kwa wazungu, acha kuzurura. Hizo safari moja zinaongeza gharama ya uendeshaji wa serikali, na mwisho wa siku utajikuta ndo unakopa kopa na kuombaomba misaada ama kukaba sana mikodi, kuongeza mikodi au kutumia nguvu kubwa ya kukusanya hata kama kodi itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo punguza kuzurura brother. Mimi ushauri wangu mara nyingi unakuwaga mkali mpaka wewe hujui huyu ni rais, hujui ni mkuu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu wa kweli, miongoni mwa watu wa Mungu wa kweli. Kwa mimi naongea na wewe kama mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, na mimi nikiwa kama baba wa roho yako, yani wa akili yako na umilele wako. Kwa hiyo unaweza ndio wengi Mbarikiwa na kiburi. Unawezaje kuongea na rais kama mtoto mdogo? Kwa nini usimfuate? Anyway, nikwambie, akitoa nafasi ya kumfuata na kuongea naye na maneno mengi kuliko haya. Wakati mwingine tunatumia maneno kama haya, si chuki, ni ili huyu mtu aone kiasi gani upendo, kwa sababu upendo kabisa kabisa Biblia inasema unachukia uovu na mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Nina hakika mtu yoyote ambaye umewahi kusikia nimemkemea sana, ikifika mahala akafanyia kazi yale au tukaongea kwa ukaribu zaidi, huwezi ukaona tena nikitumia lugha hizo. Kwa hiyo natumia lugha hizi si chuki. Si chuki kwa Rais Ruto. After all, mimi ni Mtanzania. Tanzania yenyewe nadhani Wakenya wengi mnafahamu kisago na kipigo ninachokipitia mimi binafsi, nilichokipitia ambacho hata nikisingeongezwa kingine hiki ninachoendelea kukipitia hapa, bado tu nilichokipitia ni zaidi ya gereza, ni zaidi ya kisago. Kwa hiyo bado, lakini Wakenya ni sijui, mimi moyo wangu naona ni kama ni familia, ni kama ni nchi moja tu. Kwa hiyo Tanzania bila shaka mmejua ninaongea, na haya ninayoongea kwa Ruto bila shaka hata hawa jamaa zangu wa Tanzania wanajua huyu ndo yani ndo kipaumbele chake, huyu ndo anataka mambo yawe hivi. Kwa hiyo na wenyewe kuna wanayo okota. Anyway, naamini Mungu akinipa nafasi zaidi nitakuja kuongea kwa mapana zaidi. Kwa leo nimetoka tu ibadani nikaona hebu ngoja hili niliongelea. Kwa hiyo inawezekana sijayapanga panga kwa utaratibu mzuri, lakini huenda kuna point inaweza ikachukuliwa. Nina hakika Ruto ukitangaza hayo mapema, hawa Gen Z na Wakikuyu, Wajaruo wote ambao wanaweza kawa na kuchukia hata kwa chuki za kikabila, inawezekana kama kuna wanaochukia, kama kuna wanaokuchukia kwa chuki za kikabila, inawezekana wakaona no, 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 hapa hakuna swala la ukabila wa nini, twende nchi tuiokoe. Lakini kama mtakomaa na kukusanya kodi kwa nguvu, kuongeza kodi, kusafiri safiri, kukopa kopa, serikali yako na kwa Wakenya hao itasukwasukwa miaka yote bila sababu. Raha ni kiongozi pata mateso, watu wapate raha. Wote mnaokuwa viongozi mpate mateso, watu wapate raha. Lakini mkidhani mtapata raha, watu wapate mateso, ni kama hao Wakenya watakusukasuka kweli kweli. Na mimi nisingetamani iwe hivi, kwa sababu ni kama ndiye mtawala ambaye ungefanya vizuri kwa muda mfupi kuliko mtawala aliyewahi kutangulia, lakini pengine ulikosa ushauri kama huu. Asante kwa hiyo tuliyepata neema ya kunisikiliza. Maoni yako, chochote, tukana, vyovyote tutakavyofanya, nadhani unayejua nia yangu ni nini kusema haya, utachukulia na hiyo nia hata kama kuna udhaifu wa uelezaji.